Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wala fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kabla hatujaanza darasa, tusisahau ada na kawaida kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Kuna ndugu yangu yuko ICU, kijana cha ami yangu miskini, yeo takriban ni 4. Kuna wengine pia wametuhusia, babake rafiki yangu Ahmad Abrar naye uko kwenye koma, na wengine tusowajua. Mwenyezi Mungu awape sahali inshallah. Kila mwenye mazito Mwenyezi Mungu amsahilishie, kila aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee, asokuwa na kazi Mungu ampe kazi ya halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa mbali na dini Mwenyezi Mungu awakurubishe katika dini yake, na waliomo ndani ya dini Mwenyezi Mungu atuthibitishe kwenye dini yake na atufishe katika dini yake. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Darasa letu tumefika katika masala ya swala, usomaji wa suratul Fatiha, na tukaelezea hukumu ya kusoma suratul Fatiha na hukumu ya kusoma bismillahir rahmanir rahim, na tukaelezea baadhi ya sharuti za kusoma suratul Fatiha, zikiwemo miongoni mwake tartibu ayatiha, kuzisoma kwa mpangilio uliokuja ndani ya miswahafu. Ile mpangilio kwa mwanzo aya ni hini, pili ni hini, ni tauqifia, imepokewa kutokamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa maana lao mtu akasoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ihdina siratal mustaqim, maliki yaumiddin, arrahmanir rahim. Yeye ameisoma suratul Fatiha yote kwa ukamilifu, lakini hakuisoma kwa mpangilio, haiswihi. Lazima usome kwa mpangilio. Vile vile ya kwanza ni bismillahir rahmanir rahim, ya pili ni alhamdulillahi rabbil alamin, ya tatu ni arrahmanir rahim, ya nne ni maliki yaumiddin, ya tano ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya sita ihdina siratal mustaqim, ya saba siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghlubi alaihim waladdallin. Kwa namna hii usiposoma kwa mpangilio hivi ukasoma utakavyo wewe, tutakwambia haikusihi swala, kwa kuwa haikusihi ile suratul Fatiha. Kwa wale ambao kwamba wao hata wasema kwamba si lazima kusoma suratul Fatiha, lakini ukiisoma suratul Fatiha lazima uisome kwa mpangilio uliokuja katika namna uliopokewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio ufanye kama kisa cha yule bwana mmoja alimsikia mwalimu akimsomesha mwanafunzi. Mwalimu yuamfundisha mwanafunzi, wajua wewe madrasa kusomeshwa kwetu kwa talqini, yani mwalimu yasoma bismillahir rahmanir rahim, watoto nao bismillahir rahmanir rahim. Sasa mwalimu alikuwa akimfundisha mwanafunzi akimwambia soma Yasin, mwanafunzi Yasin, wal Qur'anil hakim, wal Qur'anil hakim, innaka laminal mursalin, innaka laminal mursalin, ala siratin mustaqim, ala siratin mustaqim. Baadaye alikuwa atarajia nini? Aseme tanzil al-azizi, au sio? Ameruka siratal ladhina an'amta alaihim, la ilaha illa Allah. Hii Yasin, hii suratul Fatiha. Kuna bwana mmoja akaingia akamwambia Sheikh, Umekosea hapo. Akamwambia la, sijakosea. Sawa sawa. Hujakosea vipi? Hapa ni Tanzil al-Aziz ar-Rahim, yasema sirata, asema nimefanya kusudi. Ehe, kusudi vipi? Asema huyu mwanafunzi babake fizi ya mwezi wa kwanza hunilipa na ya mwezi wa pili kwenye mwezi wa tatu, na mimi humtanganyia sura hini na sura hini. Haifai, hii ni Qur'ani. Na mwingine pia naye akamsikia usema wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Si muhimu. Almuhimu huyu pia naye alikuwa anataka zitangamanisha sura kwa sura, haifai. Wafaa, tuwe makini hapa. Wafaa, mimi nafaa wakati wa kusoma sura nikasoma mathalan bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad, kisha nikaruka sura nyingine, lakini mimi sisomi ile aya nyingine kwa kuwa nakusudia ni katika qul huwallahu ahad. Mathalan nasoma tu mimi aya mathalan alam yajidka yatiman faawa wama adraka mal aqaba. Mimi sikusudii kwamba wama adraka mal aqaba ni katika wadhuha. Mimi nimekusudia nasoma aya hii, nasoma aya hii, nasoma yani ayat mutafarriqa min suwarin mutafarriqa, aya tofauti tofauti katika sura tofauti tofauti, lakini sikukusudia kwamba aya hii ni katika sura hii. Mimi nafaa, lakini sio masala ya usomaji suratul Fatiha lazima nishuke nayo mwanzo mpaka mwisho. Sifai kuingiza kitu kingine. Kwa hiyo ukiingiza kitu kingine haitosihi. Watawaliha kadhalika, badala ya kusoma kwa mpangilio na kufuatanisha. Nini maana ya kufuatanisha? Waweza kusoma mathalan Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim. Nimesoma sasa wa baada hii, lakini hakuna muwalat, nimenyamaza kwa period, kwa wakati uliokuwa ni mrefu. Sasa huku kunyamaza kuna namna tofauti tofauti. Kama ni kunyamaza kwa ajili ya kukumbuka aya baada hii ni ipi, huruhusiwa, lakini isiwe in lam yatul urfan, isirefuke kule kunyamaza. Kama nimenyamaza kwamba basi sisomi tena, kwisha. Nikitaka sasa lazima nirudi nyuma, nianze tena alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, nikanyamaza. Nikitaka sifai tena kuendelea, lazima nirudi tena nianze tena. Tena naanza bismillahi, uanze alhamdulillahi, kwa sababu sharti yake tawaliha bi an la yufsila shay'un min kalimatiha wa ma ba'daha bi akthara min saktati tanaffus. Kwa maana kusudia kufuatanisha aya baada aya, usipambanue baina ya aya na aya zaidi ya kinyamazo, kunyamaa ambao kwamba kinyamao chenyewe chaitwa saktatu tanaffus, kunyamaza kwa ajili ya kuvuta pumzi. Maana pia si uzuri ukiswalisha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina la taratibu. Express tumekuwa kila kitu express, mpaka ndani ya swala pia saa robo. La la, bal Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaqifu inda ra'si kulli aya, ilikuwa usomaji wake akisimama katika kila aya. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, you are stop. Arrahmanir Rahim, you are stop. Hivi ndivyo alivyokuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masala ya kuwa yafaa au haifai, sawa, waweza kusoma express namna hiyo, lakini si uzuri, sio namna ilivyopokewa kutokamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata utaona wanazuoni katika ilmu tajwidi huzungumzia masala waslul basmala bi akhir sura, waslul basmala bi awali sura. Lakini kwa uzuri katika swala, ukisoma usome kila kwenye kikomo usimame, ile ikiwa baadhi ya vile vikomo ile aya imetukua na juzu ya katika ile aya ilo itakaokuya baada yake. Kutunga maana ni bora zaidi kuliko kutunga taratibu ya vikomo. Mathalan, wal asri innal insana lafi khusr, kikomo kimekomea hapo, lakini maana anayatakiwa wal asri innal insana lafi khusrin illa, apate kujua kwamba kila mwanadamu kwa kwenye hasara, ila kuna mwanadamu hana hasara. Yupi? Illa alladhina amanu wa amilus, tena sio waamilus. Kuna watu wengi hukosea katika baadhi ya sura. Kuna sura tumezizoea kusoma kwa makosa, kama tukisoma qul ya ayyuhal kafiruna lakum dinukum, wengi husema waliyadin, ni waliyadin, waliyadin, lakini utasikia lakum dinukum waliyadin. Hakuna walia, lamu haina sakna, lamu ina kasiri, waliyadin. Lakini aktharu man yaqra waliyadin. Kadhalika ukiona ukisikia walluha wallayli idha saja, wengi utasikia ma wadda'aka rabb, sio ma wadda'aka, ma wadda'aka, ma wadda'aka, sio ma wadda'aka rabb, si da'aka, utasema na dahga baadaye, ma wadda'aka rabbuka. Kadhalika alladhi, utasikia jamaa mala, si jamaa, jamaa malan, jamaa malan wa addada. Alam tara kaifa fa'ala, makosa. Alam tara kaifa fa'ala, kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, sio kaifa fa'ala, sio fa'ala. Fa'ala ikwa ni fa'ala, fai fataha, ain fataha na lam fatala, faala, faala. Kwa hiyo lazima kutunga namna ya kusoma, kutunga mpangilio wa aya, kufuatanisha, usiweke gap, usiweke gap baina ya aya na aya ukawa umenyamaza, tutakwambia rudi tena. Sasa ikiwa kunyamaza kwenyewe ni kwa kufikiria kutaka kuikumbuka aya baada hii ni ipi, lakini hii ni katika Suratul Fatiha peke yake, haimo katika sura baada ya Fatiha. Hizi sharuti ni katika wakati wasoma Suratul Fatiha. Ama sura nyingine unaweza kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sawa sawa, ona mmenyamaza sana, lakini naendelea kusoma sababu hakuna katika sura nyingine kuna sharti hizi, Lakini kwenye Suratul Fatiha siwezi alhamdulillahi rabbil alamin nikainyamalia mwenyewe kwa raha zangu. Hakuna kwa raha zako, nyama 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 mwenyewe. Pengine ufikiria yo siyo itakuwa hiyo yo nyumbani chakula siyo nini yo ni. Kisha arrahman, hey, rudi tena uanze tena mwanzo. Haifai kunyamaza bila sababu. Sababu ni ipi? Ikiwa ni kwa ajili ya kuvuta pumzi ni muda mfupi, au kukumbuka aya iwe muda ni mfupi. Sio umekaa wewe nusu saa utakukumbuka baada yake nini? Au ni kwa ajili ya kuchemua. Wajua kuna watu wengine wakitaka kuchemua hutukua time kwa ewe. Kuna watu wakitaka kuchemua mpaka ipatapo, maanake izengeelegea kuchemua iko hapo, haina neno hili, kwa sababu si kitendo alokipanga yeye mwenyewe, au sio? Ni kitu kimefanya nini, kimekujia. Ile ni wewe mwenyewe umejinyamazia kwa raha zako. La, tutakwambia rudia tena, ufanye nini, uanze. Kadhalika mwenzako yuwasoma, mwenzako yuwasoma ameziponda, wewe ukamkumbusha, na wewe ulikuwa wasoma nini? Fatiha mathalan. Mimi nasoma Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Kuna mtu naye wasoma namsikia yeye wasoma mathalan ya bunayya la taqsus ruyaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida wa akidu kaida wa mahilil kafirina amhilhum ruwaida. Ni sawa Sheikh Muhammad? Sawa. Ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan wa akidu kaidan famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Hey, hii surati Yusuf, hii ni surati Watariq. Huyu mezimix. Sasa wafaa kumwata hivi hivi, wewe ukamwambia fayakidu la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaitana. Sasa wewe umemkumbusha, au sio? Lakini wewe ulikuwa ukisoma Fatiha, tutakwambia kama ilikuwa ni imamu sawa sawa, lakini ni mtu si imamu, anza tena upya. Nini? Kwa sababu imamu ni responsibility yako wewe, you are responsible. Wewe ndio jukumu. Yule imamu akikosea wewe umrakibishe, lakini ni mtu wa kando, swala yako haikubatilika, tufahamiane. Lakini kile kisomo chako kimefanya nini? Kimetanguka. Anza tena mwanzo, bismillahir rahmanir rahim. Tufahamu vizuri hapa jamanini, imamu yuwasoma na wewe wasoma suratul Fatiha, si ndio? Imamu amekosea, wewe ukafanya nini? Ukamcorrect, ukamrekebisha. Mrekebishe, endelea. Asomao ni mwingine, si imamu. Jamanini, Qur'ani hakuna heshima. Qur'ani anaiponda mrekebishe, si mwambie mtu hey, soma uzuri. Samani, nafikiri hapo aya kama kidogo, au mimi nimekosea, hebu angalia vizuri, kwa lugha nzuri, lakini hakuna heshima ati umemuheshimu au ule ni mzee. Manake kuna wazee wengine ukigonga tu, hiyo siku hizi hakuna tena mambo ya kugonga. Zamani ndio ukisikia babako alikuwa hanigongei mimi, fidhuli mkubwa. Sasa hii ni Qur'ani, si masala ya babako. Maana kuna watu ukisoma Qur'ani na yeye ukimgongea tu kuangalia. Mimi mmoja swali sema wale mahasidi hawanipendi mimi, usoma nyumbani siku zote sikosei. Kuna msoma pweke akakosa. Waswahili kuambia msoma pweke hatolewi makosa. Sasa wewe usoma peke yako, nani atakusahihisha? Lakini nikienda kwao nifanya mimi nazipata, mbona nikisoma peke yangu sizikosi? Wewe wazipata, nenda mbele ya watu usome, ndio utajua wazipata ama huzipati. Lakini ukiwa umeshika mswahafu peke yako lazima huzipondi haswa, utaziblendi.
Kwa hiyo imamu akikosea usiseme Sheikh Izudin, hakuna cha ushekhe mbele ya kusoma Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Anayekosea huambiwa. Kukosea kusoma Qur'ani, kukosea swala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alipiga salamu swala ya dhuhuri kwenye rakaa mbili. Salamu alaykum wa rahmatullah. Salam. Mbona leo dhuhuri mbili hizi? Dhulyadeni, kuna sahaba alikiitwa Dhulyadeni akamwambia akusuratu salatu amna sita ya Rasulullah, swala imefupilizwa au umesahau wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kullu dhalika lam yakun, sikusahau sikupunguza swala, mmeswali nne kama kawaida. Dhulyadeni akamwambia bal ba'dhu dhalika kad kana, lazima kuna moja limekuwa. Hakika yangu mimi nina hakika wewe umeswali raka mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sikuswali mbili wala swala haikupunguzwa. Dhulyadeni akamwambia ya Rasulullah, lazima kuna moja ale. Hakumwambia Dhulyadeni basi ya Rasulullah ushasema. Mimi naelezea waqi ilivyo, swali mbili bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba, ahaqu ma qala Dhulyadeni, haya aliyosema Dhulyadeni ni sawa? Angalia, usiwe mkaidi kwamba wewe umeambiwa hutaki kurekebishwa. Ulizia, jamanini ni sawa? Jamanini ni kweli nimekosea? Jamanini ni kweli nimesahau? Ahaqu ma qala Dhulyadeni, aliyosema Dhulyadeni ni sawa? Masahaba akamwambia naam ya Rasulullah, ni kweli umeswali raka mbili. Mtume akarudi akaswali raka mbili na akasujudu sijdat sahwi. Kwa hiyo kwenye swala tutakuheshimu mufti wetu, shekhe letu, sijui nani wetu, lakini akikosea Qur'ani, akikosea rakaa, kurekebishwa sawa. Umetupigia rakaa tano, tumwatie na tano zake, si tutosheke na nne, seme shekhe tutamwandama hivyo hivyo. Hakuna ushekhe wa kuweza kuzidisha rakaa wala kupunguza rakaa. Meruku akainuka, samia Allahu liman hamida, mwenyewe amesikia ladha kwenye ile rukuu, akaona ngoja mpige tena moya extra. Unamwambia hakuna extra ya rukuu. Akaruku tena, Allah, huyo Allah akbar ni ya kusujudu. Sasa maamuma wameona imamu hakwenda kusujudu, merukuu, wafanyeni? Mngojeni tu pale pale, pengine imamu mesahau kama hajarukuu, au sio? Lakini useme sasa imamu anrukuu tufanyeje na sisi tumfuata yeye? Hakuna kumfuata hapo. Kwa hiyo kwenye sura waweza ukanyamaza, kwenye suratul Fatiha huruhusiwi kunyamaza. Sasa saa ingine wewe maamuma wasoma suratul Fatiha, sawa? Wewe wasoma suratul Fatiha, ukasikia mathalan imamu amesoma aya kama ile, ndani yake kuna kumuomba Mwenyezi Mungu rahma au kujilinda na nini na adhabu. Kuna aya ndani yake kuna kumuomba rahma Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kawaida yake akipitia aya yoyote ndani yake kuna kuomba rahma, humuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni asaluka min rahmatika alwasi'a. Na aya yoyote imetaja adhabu humwambia Allahumma ajirna min adhabika. Mathalan mwisho katika suratu Hal ata ala al-insan hinu min ad-dahri, aya ya mwisho wasemaje? Akhiru aya min surati al-insan. Sheikh Muhammad, inna hadhihi tadhkira, yudkhilu man yasha'u fi rahmati, yudkhilu man yasha'u fi rahmati. Muombe Mwenyezi Mungu asema humtia katika rehema yake amtakaye. Mwambie na mimi Allahumma adkhilna fi rahmatak, na mimi Mola nitie kwenye rahma. Kisha mwisho wadhalimina a'adda lahum adhaban alima, Allahumma ajirna min adhabika alalim. Ona, nakupa hunu ni mfano na ziko nyingi katika Qur'ani. Kwa hiyo mtume alikuwa kwa akisoma aya mfano namna hii alikimuomba. Sasa wewe Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Imamu huku yudkhilu man yasha'u fi rahmatih. Waweza ukakata kisomo kwa sababu latakiwa lile ulifanya. Umeona? Mimi niko ihdina siratal mustaqim yudkhilu man yasha'u fi rahma Allahumma adkhilna fi rahmatik siratal ladhina an'amta alaihim. Mimi nitaendelea. Kwa nini? Nimeruhusiwa sababu asli yatakiwa wewe kukisomwa aya ambayo ni ya nini? Ya rahma, uombe rahma. Kukisomwa aya ya adhabu ujilinde na nini? Na adhabu. Tumefahamu hapa. Kadhalika wewe usoma maamuma wewe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imamu wasjud waqtarib, Allahu akbar. Imamu umesujudu, maamuma lazima ukasujudu, au sio? Lazima ukafanye nini? Kwa ajili ya imamu kumfuata imamu wako ni lazima. Umekwenda ukasujudu, ukirudi utaendelea pale pale, huanzi mwanzo. Upo? Si ulikoma ihdina siratal mustaqim, utaendelea siratal ladhina an'amta alaihim, au umefikiria ghairil maghdubi alaihim, ukirudi utasema waladhdallin, kwa sababu uliata kusoma kwa kufanya jambo la faradhi ambalo latakiwa ulifanye ndani ya swala. Haya, umesoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Alhamdulillah. Anda tena. Tumefahamu hapa? Kiwa wewe husema alhamdulillah, manake wengi wakifanya excuse me, excuse me ya nini? Umemtukana mtu wewe? Badala kunena alhamdulillah umekuwa excuse me. Waislamu tena excuse me gani? Wao wakipiga mashuzi hawaneni excuse me, ilikuwa tuka pale excuse me na mato afunge. Umechemua, kuchemua afia. Kuchemua afia. Kuna watu hospitali hufanyishwa jambo ili achemue tu kuonekana yuko sawa bado. Wewe alhamdulillah Mungu amekupa bure. Umekuwa excuse me, alhamdulillah. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha atasa ahadukum fahamidallaha fashammithu. La, hadithi nyingine atuambia moja katika la, idha atasa ahadukum falyahmidillah, akichemua mmoja wenu na mhimidi Mwenyezi Mungu. Waliyaqul akhahu yarhamukallah waliyaqul lahu yahdikumullah wa yaslih balakum. Ni uzuri ongezea mwenyewe nena yahdina wa iyyakumullah wa yaslih bali wa balakum. Na wewe pia jiombe. Huambiwa pia dua ni hutakabaliwa baada ya hapo, lakini baada ya kurehemeana, sio baada ya kunena excuse me, sio excuse me, Mungu atupe kila la kheri. Excuse me, kisha Mungu akupe kila la kheri, nena alhamdulillah. Kwa hiyo ukichemua ukamhimidi Mwenyezi Mungu, swala haijabatilika. Tufahamiane. Mimi nasoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, alhamdulillah. Sawa sawa swala yako, lakini anza tena bismillah, piga reverse, manake umekosa driving, umekosa mpangilio wa driving, warudishwa tena uanze tena, umeondoka na gea kubwa. Tumefahamu hapa tofauti. Ama wewe mtu amechemua ndani ya swala ukamwambia yarhamukallah, swala yako imekwenda na mai. Wewe mtu amechemua ukamwambia yarhamukallah, swala yako imekwenda na maji. Kwa nini? Je, ni madhambi? Haifai kumkhutubu mtu ndani ya swala ila Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ayuha nabiyu peke yake. Asokuwa mtume hufai kumkhutubu, sababu wewe wazungumza na Mwenyezi Mungu, si heshima. Wewe wazungumza na Mwenyezi Mungu na umwekele mwingine uzungumze na yeye, makosa. Kwa hiyo yeye akisema alhamdulillah, Mwambie samahani, sikujibu ndani ya swala, lakini usimwambie, sio ukamwambia ukaniigiza mimi ukamwambia samahani. Kama ule mmoja alikuwa huswali, ameweka viatu mbele, jamaa akaja kuvichukua hapo hapo jeuri mbele yake. Yule alimwambia, bwana, wacha viatu vangu sije ukanivunjia swala. Kwa hiyo usimjibu anayechomua ndani ya swala akasema alhamdulillah, we mwate yeye, we endelea na swala yako, sawa. Kwa hiyo kuomba rahma, kuomba maghfira ndani ya swala haina neno, haikati ile suratul Fatiha. Au kusahau, amesahau ile aya ni aya gani, ikumbushe, ujaribu kuikumbuka moyo tena haipati, atapewa nafasi pia. Au wajua, katika mpangilio wa swala, swala ikiwa imamu yuwasoma kwa sauti, ni uzuri maamuma amsikilize imamu kile kisomo chake cha suratul Fatiha, ile suratul Fatiha asikilize mpaka, lakini yeye hataki. Mathalan mimi nimekuja hapa, imamu amefunga swala, Allahu akbar, imamu ameanza kusoma bismillahir rahmanir rahim, mimi ni maamuma. Nafikiri tufahamu tukisema maamuma, yani mimi namfuata imamu, na mimi nikasema watansome kabisa bismillahir rahmanir rahim, lakini imamu naye yuwasoma kwa sauti na mimi nikawa nasoma kwa siri. Imamu akafika waladhdallin, mimi niko kwenye iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Yatakiwa imamu akisema waladhdallin, imamu atasema amin. Imamu akisema amin, yataka na sisi tuseme amin pamoja na nani? Sasa mimi nitasema amin, nitakata huku suratul Fatiha niseme nini? Amin na imamu. Sasa nikirudi mimi nimefika ihdina siratal mustaqim, nitaendelea siratal ladhina au nitaanza mwanzo? La, nitaendelea. Lakini wewe ulikuwa unatakiwa umsikilize, ile ni bora. Si huja khalifu wewe, hujakosea, hujafanya dhambi, bora ni wewe umsikilize. Tumefahamu hapa? Nitakata ile suratul Fatiha kwa kuitikia amin pamoja na nani? Na imamu, kwa sababu kule kuitikia amin mimi na imamu ni faida kwangu mimi, napata kufutiwa dhambi zangu zilotangulia, ikiwa amina yangu itakwenda sanjare, yani sawa sawa pamoja na amina ya imamu. Kwa hiyo hii pia haikati. Kadhalika hakikisha usiate harufu yoyote katika Fatiha, haifai kuata harufu au kubadilisha. Kuna wengine utaona wakisoma unena ihdina siratal mustaqim kwa nuni, sio mustaqim, yeye unena mustaqim kwa nuni, haifai, haifai. Wala hakuna kukawa hakuna qiraa kimekuja kwa nuni, haifai, haifai. Kama mathalan kuna kubadilisha harufu, kuna na kubadilisha shakli, fataha na kasiri. Kuna watu mimi nakumbuka niliwahi kwenda kwao kwa muda wa siku 40 kufanya kama daura. Daura yani kama tuseme sisi huko tutaita nini, semina hivi. Kwa muda wa siku 40 nimekaa nao. Takriban watu wa kijiji kizima hunena iyyaka na'budu. Hakuna hata mmoja nimempata usema iyyaka na'budu. Ikawa kuna kazi sasa, wameshazoea ule ulimi wao iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, wameshazoea mji mzima. Anasema huyu imamu mbona yasoma hivi? Siku ya kwanza sisi tumefika, mwenzangu anambia bwana, vipi hawa? Namwambia la, pengine ulimi wa imamu umepinda kidogo, taratibu tutakaa naye basi. Wale tukikaa nao wale wazee, haya tunataka tujaribu kusoma Fatiha kwa pamoja. Usiwaambie nataka kuwafundisha, maana yake utakuwa umewafanya wainga. Waambie tu taka uzuri, tusomeni kwa pamoja. Bismillahir rahman, haya bismillahir rahmanir.
Wakifika iyyaka na'budu, wote hukusikia hata mmoja naabudu. Sema hapa kazi ipo. Iyyaka, iyyaka na'budu, iyyaka. Mimi sasa nikawauliza, kwani be ni dhumma au be ni kasiri? Asema be ni dhumma. Sasa dhumma ni bu au ni bi? Wasema ni bu. Ni bi au ni bu? Asema ni bu. Haya sasa tusemeni, tuseme bu. Iyyaka na'bu. Bas hapo tu wakawa iyyaka na'bu, tena iyyaka na'bu. Nikamwambia msiweke dali, weka ni be ya pili tena dhumma, iyyaka na'bubu. Ewa bubu, semeni bubu, mpaka wakazoea, akawa wasema iyyaka na'budu. Wakaibadilisha sasa ile kasiri, wakawa wameshazoea bubu bubu bubu, iyyaka na'budu. Sasa kuna watu wamezoea namna hiyo kubadilisha ile shikli. Ikiwa ile shikli itabadilisha maana ni haramu. Mathalan, badala ya kusema iyyaka ukasema iyaki, ni mwanamke, haifai kumhutubu Mwenyezi Mungu kwa mwanamke. Anaamta ukasema anaamtu, manake ni mimi, haifai. Au anaamti, haifai. Hii ni shikli, fataha na kasiri, haifai. Au kubadilisha harufu kama nilivyosema, ihdina siratal mustaqim, wewe ukasema mustaqim, haifai. Ama sisi huku wengi utakuta ghairil maghlubi usema ale ale nani alai ale, wengi huku ghairil maghlubi alaihim ni alai alaihim, lam fatala alai, sio lam fatale ale. Hakuna lam fatale, hakuna lam fatale, ni lam fatala, lam fatha la alaihim, ghairil maghlubi alaihim waladdallin. Sasa ikiwa wakusudia, wajua hapa ni alai, wewe sema ale, haitakiwi, sababu hakuna. Ikiwa kuna qiraa cha imala ni sawa, kitakutukua ikiwa kuna, lakini wewe wasoma hata hujui kwamba iko imala, hujui alqiraatu sab'a wala qiraatu alashara. Yatakiwa usome kile qiraa ambacho kwamba wewe itikadi yako waitakidi ni kipi. Kadhalika katika jambo ambalo kwamba latakiwa tulitunge katika usomaji wa suratul Fatiha, muraatu tashdidatiha, kuzitunga zile shadda. Shadda, shadda ni alama ya kuikaza ile harufu, yani shadda asli yake ni harufu mbili, kisha udghimatil alwahida fi thania, asli yake ilikuwa ni harufu mbili, moja ikazamishwa katika ile ya pili ikawa twaitamka kwa shadda. Pale usemapo ile shadda yenyewe asli yake ilikuwa ni shadada, madda asli yake ilikuwa ni madada, mara asli yake ilikuwa ni marara. Sasa ile harufu ya pili imetiwa kwenye ile kupunguza, ukawa wewe utataja harufu moja. Sasa wewe harufu imetiwa shadda, wewe ukailegeza, haitakiwi. Bismillahir Rahmanir Rahim, hayo kaza. Re imetiwa shadda, bismillahir Rahmanir Rahim. Wajua kuisoma Qur'ani pamoja na kutunga ahkami tajwidi hatmun, ni lazima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, warattilil Qur'ana tartila, lazima uisome bitartil, yani kwa kutunga, muraati hurufiha, muraati tashdidatiha, i'tai kulli harfin haqqahu wa mustahaqahu min almududi wasifati wa ghairiha. Utunge mahala kuna maddu tabi'i, kuna maddu lazim, maddu munfasil, maddu kadha, maddu kadha, kuna hamzatu waslin, Mahala hapa mpa idghamu, hapa mpa idhari, hapa mpa ikhfai, hapa mpa iqlab. Utunge kila mahala upape haki yake. Ndio ile Qur'ani nayo hudhihiri ile raunak, utamu wa Qur'ani. Sio ujisomee utakavyo wewe, bima tafaka kaifa tafaka. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuisome kwa namna itakiwavyo, na kila ukiweza kuisoma kwa kutunga maana ni bora zaidi kuliko kuisukumia tu. Tunga maana, hapa yasema nini? Hapa hizi ni aya za kuelezea kiyama, lazima uathirike nazo. Hizi ni aya za kueleza starehe, lazima ustarehe nazo. Aya za kutisha, tishika. Aya za kufurahisha, furahika. Sio wewe aya za kutishika na kwenye wasoma huku watabasamu. Ya. Aina anta min kalamillah? Law anzalna hadha alquran ala jabalin la raaitahu khashi'an mutasaddian, sababu min khashyati llah. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia watilka lamthalu nadribuha linnasi. Kwa nini utupigie mifano hiyo? Laallahum yatafakkarun. Nataka tuzingatie Qur'ani ingeteremshwa majabali, lau angekuwa waifahamu basi tungeyaona yale majabali khashi'an mutasaddian, yenye kupasuka, min khashyati llah. Lakini leo yasoma Qur'ani, asomaye uko mbali. Kam min tali alqur'ani wal qur'anu munsalikhun anhu, nasallallahu salamata wal afia. Wengi wasoma Qur'ani na Qur'ani imetolewa, imevuliwa na wao. Mtume swalla sallam asema kutakuja wakati watu watakuwa wakisoma Qur'ani la yujawizuna taraqihim, hata siku akifua haifiki, haipiti, iko hapa hapa, sababu maana ya Qur'ani yako mbali na yeye, lam yatadhawaq maaniha aslan, hayazingatii. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauliza katika Qur'ani, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha fala yatadabbaruna alquran. Sema tu mashallah, leo soma uzuri, angalia leo umesoma kwa raha, umesoma kwa raha, yeye amekusomea aya za adhabu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kijana akamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asoma idha zulzilatil ardu zilzalaha ndani ya sala, fasaik, piga kelele, akakosa fahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia faquha rajul, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insan ma laha, ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Sio hata kujua ma laha, kwa nini ni ardhi itetemeke? Yauma idhin tuhaddithu akhbaraha. Sasa siku hiyo ndio itakuja kusimulia, siku hiyo ndio ardhi itakuwa kuelezea. Kwa nini ielezee? Bi anna rabbaka uhalaha. Khalas, Mwenyezi Mungu ameipa amri haya ardhi. Yauma idhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum faman ya'mal, aliposikia tu faman ya'mal mithqala dharratin khairan waman ya'mal mithqala dharratin. Sema sana Umar bin al-Khattab, hakuna aya ambayo kwamba tulikuwa tukifurahia kama faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, lakini ilipokuja tena waman ya'mal mithqal, he, hata shari kikiwa namna hii pia yara, utakwenda subhanallah, hatari hatari. Kwa hiyo soma na zingatia. Ajabu, tutasoma suratul Fatiha siku zote, lakini je, tumeonda siku moja halawa ya suratul Fatiha ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin? Unajua kwa nini ikawa tuseme alhamdulillahi rabbil alamin? Ilipokuwa mwanadamu hajui namna muhimidi Mola wake, Mwenyezi Mungu akamfundisha, nataka namna kunihimidi mimi, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Na wewe ukisema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu sema majjadani abdi, mja wangu amenitukuza, amenihimidi, hamadani abdi, amenihimidi, amenishukuru. Wajua wewe ukiswali wazungumza na Mwenyezi Mungu direct direct, moja kwa moja, hakuna wasita baina yako wewe na Mwenyezi Mungu.
Wewe wamwambia na Mwenyezi Mungu yakujibu. Mpaka unaposema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, atwambia lilabdi ma saal, nimempa atakalo. Sio ataka kuongozwa njia njema, lilabdi ma saal. Na ndio ikawa hakuna ibada tukufu kama swala. Kwa nini? Sababu ndio ibada ambayo kwamba wewe wazungumza na yeye direct, moja kwa moja, hakuna. Na ndio katika hadithi al-Qudsi Mtume swalla sallam asema, Mwenyezi Mungu asema kwamba mwanadamu anaposwali ukizunguka akwambia abdi ila man taltafit, taltafitu ila man huwa khairan minni, wazunguka kumwangalia mwingine bora zaidi kushinda mimi. Ukirudi Mwenyezi Mungu hubaki na wewe. Ukizunguka tena mara pili atakwambia, ukizunguka mara tatu na Mwenyezi Mungu kwambia haya, na mimi sina haja na wewe. Subhanallah. Kam taltafit qulubana ila ghairihi wa nahnu amamahu, nyoyo zetu mara ngapi zazunguka tukiwa mbele yake. Nyoyo, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mola Subhanahu wa Ta'ala hatazami wewe mwili wako uko vipi wala shikili yako iko vipi, anatazama moyo wako uko vipi. Wewe pale uko mbele yake yeye. Innamal musalli munaji rabbahu falyanzur ahadukum kaifa yunaji rabbah, anayeswali wazungumza direct na Mola wake, na atazame mmoja wenu atazungumza naye vipi, namna gani atazungumza na Mola wake. Sahaba safari moja aliambiwa, alipatikana na sartan katika mguu, kensa ya mguu. Kaambiwa hakuna dawa ila akatwe mguu, lazima, hakuna pozo lingine, hakuna matibabu mengine yoyote, ni kukatwa mguu. Sasa akamwambia lazim tatanawal mukhaddir, lazima ule kitu ambacho kwamba kitakupoteza fahamu. Takhdir yani ni kukufisha ganzi. Ndio kaona zile mukhaddarati, zile drugs, wazungu wamekosa jina, wameziita drugs. Drugs ni hata dawa tembe za kawaida huweza kuziita drugs, si ndio? Ha? Tembe za kawaida pia waweza kuziita, lakini ukisikia mukhaddir ni kitu ambacho kwamba hukitoa kitu katika tabia yake. Tunasikia guu langu sasa limefanya takhdir, yani limekufa ganzi, maanake asili yake lilikuwa naweza kuhisi hivi, sasa sihisi tena. Wakaambiwa lazima ule kitu, kile kitu ambacho kwamba kitakutoa katika hali yako ya kitabia, utakuwa huhisi, kitakupoteza fahamu. Akasema subhanallah, kuna mwenye akili huipoteza watu utafuta kuikuza fahamu, nyinyi mnataka niipoteze fahamu? Akamwambia la, lakini mimi nitawapa, kuna jambo mimi nikiwemo kwenye jambo hilo sihisi kiliokuwa ulimwenguni, ningojeeni mimi ni swali, nikisha kuketi kwenye tashahudi, si ndio naweza kurefusha namna nitakavyo? Mimi nikiketi, nyinyi fanyeni kazi yenu. Ah, bwana wewe, masala ni kukatwa mguu tena kwa msumeno. Amwambia hata kwa kunichoma, hata mkinichoma mimi sihisi, nikiwa ndani ya swala sihisi kitu. Leo nikikuelezea masala hayo utasema ah, jamani nyinyi mmezidi na nyinyi, mtu atakuwa ndani ya swala sihisi mguu kukatwa. Watu wa kwenye mipira sihisi sindano, kama amekalia msumari umemwea matako tele na hana habari nini, mechi kali, kiinuka kuna msumari hapa umeniingia, ulikuwa wa mechi. Aib, aib. Wakubaliana mtu kwamba aweza kuwa hana hisia akiangalia mipira, hukubaliani akiwa hana hisia akiwa mbele ya Mola wake. Lakini hii ni kawaida, hii ni kawaida. Kitu ambacho wewe hujakionja testi yake utakikataa, lakini mwenzako alokionja akikubali. Mtu ukaa akitaka kuinuka, nini mguu nkufa ganzi, hata sina habari. Ulikuwa wapi wewe mpaka mguu ukafa ganzi? Ndio wallahi leo ilikuwa kwa sinema tamu, subhanallah. Au yuala marungi hata hajifahamu, mbu amemtafuna kila mahala, kunguni amemla kila aina, akiinuka ajiona masusu, kumbe kuna na mbu hapa, hata alikuwa sijui. Ulikuwa wapi? Ulikuwa hujui. Lakini Ikija katika mambo ya kuelezewa ladha katika mbele ya Mwenyezi Mungu, ladha mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hushangaa. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisimama baada ya swala asubuhi, akawatolea watu khutba mpaka swala ya dhuhuri. Akimaliza swala ya dhuhuri akawatolea watu khutba mpaka swala ya alasiri. Akimaliza akawatolea watu khutba mpaka swala ya magharibi. Hakuna aliondoka. Akamwambia salala jamanini, hushikwi na ndaa. Wajua tabia ya mwanadamu ndani ya akili, ndaa ni akili. Uweza ukapata jambo ile kakushughulisha, mtu akwambia vipi sasa kula? Ni hata mimi hata sina akili ya kula, au sio? Sina akili ya sasa. Wewe si mwanadamu tena, huko kwenye ile system ya mwanadamu lazima ale. Hukufunga wewe, lakini umepata jambo tu likakushughulisha, ima ni stress, kawe hata kula hutaki. Bwana twende basi angalau upate snacks, si ndio mwaita? Msio kampa na snack haswa. Twende ukapate snacks. Bwana shukran nenda. Basi nikuletee maji baridi. Sijisikii kula wallahi leo sitamani chochote. Kwa nini utamani chochote? Na ni jambo limekushughulisha, si la raha, ni maudhiko. We fikiria, hebu we fikiria, haya maudhiko tu yamekufanya wewe hutamani kula, hutamani kunwa, hutamani kulala, au sio? Haya liwapo la raha, haiwapo raha ile ni raha imefungamana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Raha kama ile imefungamana hata bwana harusi zingine. Kuna mabwana harusi wengine siku ya harusi yao hataki kula, hataki, na yeye pengine haiwi kamwe. Ingawa jana sasa ni nadira kumpata mtu haisi mambo ya harusi, lakini zama zetu huko alhamdulillah, hayui ye hayui hata huwa ni yeye, haisi hata hiyo tamu yake ni yeye, haisi hata hiyo ladha yake ni yeye, lakini ile kusikia tu kuoa raha, basi ile siku ya kwanza raha. Siku hiyo wewe umpikiacho ukimuuliza watamani nikupikia nini leo? Mimi sisikii kula. Watamani kunwa nini leo? Sisikii kunwa. Yeye atamani mke tu. Kama ni nikaha baada lisha, yeye uona atamani kukiadhiniwa, ambiwe, ingawa hii ule mwenye kuadhini aseme tumeadhini si ya dhuhuri, hii ni isha, na yeye yua lote uliona. Maanake hana swala inayoitamani siku hiyo kama swala ya isha. Isha kwake ndo muhimu ifike, atamani lao ingeweza ziruke zote. Kadhalika kadhalika, kila quwwatu irtibatak maa rabbak, ile nguvu ya fungamano lako wewe na Mola wako hukufikisha kwenye hali kama hiyo, ukawa wewe waweza kusimama. Hejiulize wewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifa tafarrata qadamahu sallallahu alaihi wasallam sharifatani, vipi Mtume alisimama mpaka miguu ikafura? Mpaka nana Aisha akamwambia, ya Rasulullah, umesimama mpaka miguu imefura. Fikiria ni kisimamo aina gani? Hana hisia la, akili imeghibu kwa ladha ya kuwa na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe utashangaa, angalia watu subhanallah, Mungu anavyowatesa. Manake mateso yale wanapomngojea kiongozi wa siasa wakasimama yua kali, hawana fahamu, hupiga makelele kuanzia saa 2 mpaka saa 6. Ule ukimwambia ende Arafa akasika vile, kwambia jamanini, la ikraha fi dini, hii fi dunia iko, lakini Mungu kutesa, na Mungu ameweka sunnatahu fil kaun. Ikiwa wewe hutoridhika kusumbuka kwa ajili ya Mungu, Mwenyezi Mungu kusumbua kwa ajili ya shetani. Hii sunnatullahi fil kaun. Yoyote asiona ladha katika Mungu ataona ladha kwenye shetani. Mwenyezi Mungu asitupe ladha katika mambo ya shetani. Lakini watu utawaona hawana fahamu, na akiwaambia time zimeenda sana, bado endelea, haula, endelea kutuadhibu. Ndio maana yake. Na Mungu nao huwapa kichapo kwa sababu hawakutafuta ladha ya munajaa, ladhatul mujalasa maa rabbihim, ladha ya kukaa na Mola wao. Wakikaa na Mola wao kidogo washachoka, kwenye mambo ya Mungu kidogo yashawachokesha. Kwa wiki ukimwambia wewe ndo kae na Mola wako, au wewe tu una kikao gani wewe wakaa hichi kikao, mimi sasa Ni mimi na Mola wangu, sitaki shughuli yoyote. Hana. Basi Mungu atakupa wewe, una barnamiji kwenye TV kadhaa na kadhaa. Sasa kipindi fulani, wewe ondosha channel hiyo, sasa kule kishaanza. Basi Mungu atakupeleka huku, kupeleke huku, upoteze wakati wako sabaha lala. Lakini unene sasa swala ya Mtume tumemaliza. Sasa nataka niingie kumtaja Mwenyezi Mungu. Nimeshamtaja Mtume, Mungu ashaona raha, mmemtajia kipenzi chake, sasa hata nimtaje yeye. Ana jalisu man dhakarani, yule anayenitaja mimi Mungu huja kukaa na yeye. Subhanallah, wewe nani Mungu mpaka akae na wewe? Lakini yuwakukurubisha na yeye. Jamani, sisi nani mpaka Mungu aje kukaa na sisi? Lakini angalau hata tashtaq limujalasatihi, utamani kukaa na yeye. Ujue mimi nikimtaja yeye, yeye waja kukaa na mimi, mimi nani? Lakini leo mtu utamsikia akitoa fakhari fulani, leo ankuja maskani yetu, wakapiga na Snapchat, wakapiga sijui na nini, zikapostiwa. Ushawahi wewe ukatoa sadaka leo ukasema jana mimi nimekaa na Mungu, jana mmekaa na Mungu. Ay, ametuambia yeye ana jalisu man dhakarani, mimi ni mwenye kukaa na yeye sana. Tena we madamu amekaa kwa ajili ya kunitaja mimi, na mimi nakaa na yeye. Ushaona hiyo ni neema? Ushawahi kuifanya hiyo? Ushawahi kuinuka wewe ukasema leo mimi sitaki kukaa hata kitandani na mke wangu, leo nitaka nikae na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, nikae kwenye mswala tu nimtaje yeye Subhanahu wa Ta'ala. Hasa pengine akupe ladha, hasa uhisi utamu, na utamu hunu ukishakuhisi huwezi tena kuukosa. Lakini watu wajua uraibu wa mwongokana, sijui balaa gani hizo ziliingia. Mwenyezi Mungu atuondolee, Mwenyezi Mungu azirudishe makwao huko, awape wao wenyewe mitihani, wale wao wanyonyeshe na vijana zao. Mitihani hii imeingia, watu hawana nafasi ya kukaa na Mola wao, watu hawana nafasi ya kukaa kwenye nyumba za Mola wao, na hakuna anayeshtakia akaona ni mtihani, hakuna anaona kwamba yani, subhanallah, wewe waona nyumba ya kiongozi yoyote, walillahi almathalul ala, waweza kwenda tu kumwambia president au governor sijui au nani, bwana mimi leo nitaka kukaa kwako kwa muda wa masaa 3. Kwambia utakaa kwangu kivipi? Mpaka uwe na appointment, mpaka uwe na agreement, sijui mpaka uwe na nini, ndio hiyo muita appointment. We leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi'azamihi, bi'azamatihi wa sultanihi wa kibriyaihi akuruhusu uje wakati utakapo wewe, taka wewe tu, taka wewe tu kuja nyumbani kwangu, tena panga wewe masaa utakayo. Ma a'zama Rabbana. Kweli jamanini, tuweza kupata Mola kama huyu? Subhanallah. Leo wangapi walilia wataka kuonana na wakubwa hawapati nafasi, lakini Mungu akwambia mimi ukitaka nafasi ya kuniona na mimi nataka tawadhe tu uje uswali raka mbili basi ushaonana na mimi. Mimi yula kuwa mimi ana Allah, lakini katawadhe uje uonane na mimi. Lakini subhanallah, hatuna haja naye. Wewe hamu yako mutaalliq, lini nitapata nafasi nionane na mtu fulani, lini nitapata opportunity nisalimiane na fulani, lini nitapata namba yake fulani. Ukipewa hotline ya Allah huitaki. Leo na mtu anambia bwana, hiyo simu usiichezee, ina contract muhimu muhimu. Muuliza contract ya nani muhimu? Ya Allah. Iko contract ya Allah 2 4 4 3 4. Swala hizo, hiyo ndo namba muhimu sana, hizo ndo namba hotline. 2, wewe piga hiyo 2 kisha 4 kisha 4, lakini usipige shati 4 hii haipigwi 4 namba, 4 raka. 2 hii haipigwi namba 2 raka. 3 hii haipigwi namba 3 raka. Uangalie, sikiliza jibu, pige sawa sawa. Hakikisha kwamba simu yako ina credit, yani moyo wako una khushui, usikize majibu. Hakuna mteja, haina mteja hii, lakini hawa watakupa namba, hapija we wiri apoke. Hakuna watu kama hawa viongozi. Wewe kiongozi yote muombe, bwana nataka namba yako, atakwambia 077, lakini kukupa sahali, lakini kumpata sasa, mpigie wewe uangalie, kisha mwenyewe anipa mwenyewe. Ulipoata parahisi kupatikana, Mungu amekutesa kufungamanisha na pagumu kupatikana. Hebu eshikilia huko, hata hutotaka hizo namba. Na watu hata hawafikirii kama ulimwenguni kuna watu hawahitaji msaada wao, sababu wao wao wamefungamana na Allah jalla jalalu, watakuilia wao wenyewe, min kulli fajjin amiq. Lakini wewe ulipoata kamba yake yeye, khalas, Mungu akakuonda akakufungamanisha na hawa na hawa, hawawezi kunufaisha kitu, hawawezi kusaidia kwa kitu. Kwa hiyo tujifundishe namna gani tukisoma Qur'ani tutaisoma bitadabburin wa tamaunin, na kukumbuka kwamba hadha kalamullah, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, yatakiwa kuzingatiwa, yatakiwa kuyaonea raha, yatakiwa kuyaonea ladha, yatakiwa kuyapenda, shati tuyapende, tuyape na hishma. Na hapa nikimalizia, napenda nitoe wasia mmoja katika masala ya Qur'ani. Ni kweli wanazuoni watuambia kwamba fa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, kwamba makusudiwa ni katika swala, lakini si hishma. Wewe duka lako, wewe gari lako, wayua watu watazungumza, ile Qur'ani imewekwa kama nyimbo, haipendezi. Sisi wenyewe twaitweza Qur'ani. Wakati amua sasa ni kipindi cha Qur'ani, kaa uisikilize Qur'ani. Wakati waona sasa ni biashara, funga Qur'ani, na Mwenyezi Mungu atakubarikia kwa kile ile nafasi uliyosoma. Mimi husema siku zote, kama wewe wataka duka lako lipate baraka, usiku utatoka iate ile Qur'ani isome usiku mzima, haina neno. Lakini sasa wataka kufanya biashara, sio huyu usoma Qur'ani na wewe mwazungumza wewe na yeye, la, si hishma, si murua. Qur'ani yataka ipewe nafasi, si makosa. Ingawa kuna baadhi ya wanazuoni wasema ni makosa, lakini muadham wanazuoni wengi wamekwenda katika tafsiri ya aya fa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Maksudio yake ni kwamba ndani ya swala ikisomwa lazima kwa wale walioko ndani ya swala wafanye nini? Waisikilize ile Qur'ani. Wengine wakasema la, ndani ya swala na nje ya swala. Kwa hiyo wewe kufungua Qur'ani kama wewe yatakiwa usishughulishe na jambo lingine, na wewe ukiifungua Qur'ani usiwasababishe wengine wakakosa kujishughulisha na mengine. Mimi na jirani yangu mathalan, yeye saa zote akifungua Qur'ani utafikiri imefunguliwa kwangu. Kwa hiyo mimi sizungumza na simu, la, sikumwambia mimi sikufungua, ni yeye. Mimi silale na mke wangu, sifanye shughuli yoyote na mke wangu kwamba mimi hufanya shughuli na Qur'ani usoma, la, fanya utakavyo. Mimi sikufungua Qur'ani, Qur'ani imefunguliwa. Khalas. Mimi sikuenda kuwasha kwamba nataka kufanya shughuli, la, Qur'ani imefunguliwa, endeleani na shughuli zenu. Kama kule kwetu amu itakuwa watu hawafai kulala na wake zao, manake kila nyumba ufunguliwa Qur'ani usiku. Na si kwa watu wapenda Qur'ani, hasha, ni huogopa majini. Watu siku hizi hufungua Qur'ani kwa kuogopa majini. Huu ndio ukweli. Wewe sikiza, siku hizi nyumba nyingi zimerudi zimekuwa za fungua fungua Qur'ani, ruqya, hawapendi dua. Ni uoga umewaingia wa majini. Hawa majini si haba kuingia majumbani, wameturudisha nyuma kidogo, ngaa tumekuwa tunapenda kusikiliza. Siku hizi kumepungua mabuzi mabuzi, sijui nyimbo za Kiswahili Swahili, nyimbo za Kihindi Hindi imepungua kwa ajili ya majini. Lakini wapenda mno, atamani awe mmoja amesikiliza, amewasha huko na yeye angalau awe husikia kwa mbali mbali huko, lakini hawezi yeye kuwasha. Kwa nini? Hucha jini asiyakaya nyumbani. Imekuwa raha raha upande fulani. Yahi, nendani kwenye kusomea watu majini muangalie wagonjwa wa majini wengi kushinda General Hospital. Kwa nini? Tumekuwa mbali na Qur'ani. Tumekuwa mbali na Qur'ani, tumekuwa mbali na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.